Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha nnas, enyi watukufu wa Islam, an Amiri lmuminin alayhi salam, maneno mazuri kutoka kwa Ali bin Abi Talib alayhi salam, anatuambia ya kwamba inna dunya wal akhira karajulin lahum ra'atan idha arda ihdahuma askhata al-ukhra, ama hakika ya hii dunia na akhira ni kama vile mwanaume ambaye anamiliki wanawake wawili, ni kama vile mwanaume ambaye anamiliki wake wawili, akimridhisha mmojawapo basi atamchukiza mwingine. Kwa hivyo watukufu Islamu, unavyoishi hapa duniani ukiwa ukitambua kuna akhira, maisha ya duniani ni mapito, maisha ya duniani ni machache mno. Miaka 70, 80, 90 tayari umeshaondoka duniani. Innal akhira darul qarar, hakika ya maisha ya akhira ndiyo maisha ya milele daima. Kwa hivyo maisha ya duniani ni mafupi, unatakiwa wewe uwe katika istidad, katika maandalizi na kujiandaa ili ufike katika maisha ya akhira, ambapo kwamba maisha ya akhira ima ufike katika maisha ambayo sio mazuri, utaingia motoni, utaadhibiwa kwa sababu uliishi maisha ya duniani vile ambavyo hapendi Mwenyezi Mungu na alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mazuri ukayakataa na ukafuata mabaya. Kwa hivyo utaishi milele akhira kule ukiwa wewe ni mwenye kuadhibiwa na mwenye kupata adhabu ya moto na adhabu za aina tofauti. Lakini ukiishi vizuri duniani, ukiishi kwa raha duniani, basi ukifika akhira utaishi maisha mazuri, utaishi peponi, utakula unachokitaka, utaishi unavyotaka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ishi utakavyoishi, ukae ukitambua, uchague vitu viwili: ima uiridhishe dunia na uipende dunia, lakini uichukize akhira, na ukifika akhira utaadhibiwa. Au uipende akhira, ufanye mambo mema ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu, uwe mtaratibu, ufanye ibada, ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uichukize dunia, kwa sababu dunia ni ibilisi. Ili uichukize dunia na uifurahishe akhira. Kwa hiyo kulluha wa kullu hadhihi al-umur tarji ilaik, ewe unayeniangalia, mambo yote haya yanarudi kwako. Wa hadha al-amru yarji ilaika, na hili jambo linarudi kwako wewe unayeniangalia. Kaa chini, fikiria katika nafsi yako, ima uiridhishe dunia, ima uiridhishe akhira. Walhamdulillahi rabbil alamin.